أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Katibu mwenezi Shukran Sheikh Nassor.
Naam, karibu sana.
Kuna ndugu yangu aliniomba nimuulizie swali lake ambalo lamtatiza sana juu ya masuala ya hawa ndugu zetu wanaopiga kunuti subuhi. Anasema yeye msikiti wake anaoswali subuhi wanapiga kunuti, alafu yeye ana itikadi kama kunuti haifai subuhi. Sasa je, imamu anapopiga kunuti yeye akiwa hajamfuata, hii swala yake itakuwa hivyo
Hajamfuata kwenye kunuti tu au anaweza
kwenye kunuti peke yake, yeye akawa labda amefunga swala au ameachia mikono wakati imamu nani kunuti.
Kwanza uelewe kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wanaswali nyuma ya watu wa bid'a ambao bid'a zao hazikufurishi.
Sasa
Ama masala ya kumuiga kunuti wamehtilafiana wanachuoni. Kuna baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba na wewe naye utapiga kunuti, na kuna wanachuoni wanasema kaa kimya wakati wao wanafanya, unaona wewe kaa kimya. Na mmoja wapo katika mashekhe wa zama zetu Sheikh Muqbil Wadi'i anaona kwamba wewe ukifanya kitu ambacho yeye anaitakidi ni bid'a usikifanye, au wewe unaitakidi ni bid'a usikifanye. Kwa hiyo hii itakuwa ni ziada, unaona? Pamoja na kwamba kwa sababu masala ya ijtihadi za wanachuoni wanasema mtu habatilishi swala yake, yule aliyeswali aliyeleta kunuti wala wewe. Lakini sasa iliyokuwa mimi ninaiona kwamba ni nzuri ni kwamba usinyanyue na wewe mikono ukaleta kunuti kama wanavyofanya watu wengine. Na iliyo bora ni kuswali misikiti ya watu wa sunna.
Yaani yeye kigezo ni kwamba usipomfuata imamu itakuwa mkhalifu, yani yeye amenyanyua mikono hujanyanyua.
Sasa nasema kukhalifu nani imamu sio siku zote haifai. Akizidisha rakaa na wewe utazidisha.
Hapana.
Sasa ndio hivyo hivyo. Unaona kazidisha jambo ambalo alipo.
Kuna halipo.
Kwa hiyo kuna mashiko juu ya hilo Sheikh.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.